Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, leo nimewaletea makala nyingine nzuri kabisa inayohusiana na namna ambapo unaweza ukawatibu kuku au ukawakinga kuku wako kwa kutumia papai bichi. Ni papai bichi lakini linakuwa limekomaa pamoja na mzizi wa papai. Papai bichi pamoja na mizizi ya mpapai. Ni tiba nzuri sana, ni kinga nzuri sana, inafanya kazi vizuri sana kwenye magonjwa ya bakteria pamoja na virusi. Magonjwa ya virusi kama magonjwa ya ndui, kideli, gomboro pamoja na mafua. Inafanya kazi vizuri sana sana. Lakini ukija kwenye upande wa magonjwa ya bakteria, inasaidia sana kwenye magonjwa ya typhoid, kipindupindu, inasaidia sana kwenye magonjwa hayo. Kuku unaweza ukawakinga, lakini pia unaweza ukawatibia vizuri kabisa. Kama unashindwa kuyapata majani ya mpapai, basi ukipata hata lile papai ambalo halijaiva, papai bichi. Najua ili ni papai unaweza ukalipata maeneo mengi sana tofauti na majani ya mpapai. Majani ya mpapai, kuna baadhi ya maeneo hakuna majani ya mpapai, kama mikoa kama ya Njombe nadhani hakuna mipapai. Sasa kwenye mikoa kama ile, ukitaka kutumia hiyo tiba na kinga, basi unaweza ukaenda sokoni ukatafuta lile papai ambalo halijaiva, limekomaa lakini halijaiva, na ukalitumia. Kama utakuwa una uwezo pia wa kupata na mzizi wake, basi utachanganya ili uweze kupata kitu kizuri zaidi kwenye kutibu, kukinga, lakini pia kuongeza vitu mbalimbali. Kwa hiyo hili papai bichi pamoja na mizizi yake utalitumia kwenye kutibu na kukinga magonjwa yote ya bakteria pamoja na magonjwa ya virusi. Lakini pia kazi yake nyingine kubwa ni kuongeza madini ya calcium, madini ya phosphorus, madini ya chuma, linaongeza kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia linaongeza protini, linasaidia sana, lakini pia linaongeza fibers au nyuzi lishe kwa ajili ya kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia ili papai bichi pamoja na mizizi yake unaweza ukalitumia sana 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 kwenye kukinga na kutibu minyoo. Minyoo ni kitu ambacho huwa kinawasumbua sana kuku. Kwa hiyo badala ya kutumia kila baada ya miezi miwili labda umetumia dawa fulani ya minyoo, basi unaweza ukawa unatumia kila wiki siku moja unatumia hili papai bichi pamoja na mizizi yake kwa ajili ya kukinga na kutibu minyoo kwa kuku, hususani kipindi hiki cha mvua, kipindi ambacho tunakielekea sasa. Maeneo mengi ni kipindi cha masika au kipindi cha mvua, ni kipindi ambacho kuku wanapata sana magonjwa ya bakteria. Basi jaribu sana kulitumia hili papai bichi pamoja na mizizi yake kwa kuanza maandalizi ya mapema kuwakinga kuku wako wasipatwe na yale magonjwa. Huwa wanapata sana kuku minyoo, wanapata sana typhoid, wanapata sana kipindupindu kipindi cha mvua au kipindi cha masika. Kwa hiyo jitahidi sana we mfugaji ambaye unapenda kutumia vitu vya asili, liandae papai lako bichi, ukiweza kupata na mzizi andaa, anza kuvitumia mapema kabisa ili hata hayo magonjwa yasifike shambani kwako. Wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma bora kabisa ya mafunzo ya ufugaji. Ukijiunga na kundi letu utapata mafunzo bora yatakayoweza kukusaidia wewe kulea kuku wako vizuri kabisa. Kama ulikuwa hujui kuku wanalelewa vipi, vifaranga wanalelewaje, basi ukijiunga na kundi letu utaona ni namna gani unatakiwa uwalee vifaranga wako kuanzia siku ya kwanza. Utaona mle kwenye kundi huwa tunatoa mafunzo, tunatoa darasa ambalo litakuwa linakuelekeza wewe namna bora ya kuwalea kuku kuanzia kifaranga mwenye siku moja, unampokeaje, unamwanzishiaje huduma mpaka anakuwa kuku mkubwa na hakumbani na changamoto yoyote ile. Gharama ya kujiunga na hili darasa ni shilingi 5,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia shilingi 5,000 leo utakaa muda wa miezi miwili kwenye grupu ukipatiwa mafunzo. Lakini pia kama unahitaji ushauri, kama unahitaji maelekezo, kama una changamoto, basi unailipia hiyo shilingi 5,000, unaunganishwa kwenye kundi la WhatsApp, utauliza maswali yako na utajibiwa, pia utapewa darasa kwa huo muda wa miezi miwili. Lakini kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa kwa wewe mfugaji, vimelenga kutatua changamoto yako na kumaliza kabisa changamoto za ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ambavyo unamlea kifaranga, unampa chanjo gani kwa ratiba gani, lakini pia kitaenda kukupa maarifa mengine, vitamini gani ambayo inafaa zaidi kwa vifaranga na vitamini gani ambayo inafaa zaidi kwa kuku wakubwa, Lakini pia kwenye hicho kitabu utakutana na formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula. Kama umekuwa ukitengeneza chakula lakini kuku wako hawatoi matokeo mazuri, aidha wanadumaa au hawatagi vizuri, basi kwenye hiki kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji utakutana na formula ambazo ziko vizuri kabisa, tunazitumia sisi KingoFarm na wanazitumia wanafamilia wa kundi letu la KingoFarm na matokeo ni chanya. Kwa kama unakumbana na hii changamoto, tumia kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakupa mwongozo wa magonjwa pamoja na tiba zake, baadhi ya tiba za asili pamoja na baadhi ya tiba za dukani ambazo zinafanya vizuri kwa kuku. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email unatumiwa kwenye email yako, wewe ndo utaenda kukitoa kopi huko ulipo. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Utaongeza maarifa yote hayo, lakini pia utatatua hizo changamoto. Na kitabu kingine ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba za asili zote za kuku, kina kinga za asili zote za kuku pamoja na vitamin za asili za kuku ambazo unaweza ukazitengeneza wewe mwenyewe nyumbani bila kutumia gharama yoyote ile, ukawatibia kuku wakapona, ukawakinga kuku na wasipatwe na maradhi yoyote yale. Hiki kitabu ni kizuri sana kwa wewe unayetaka kupunguza gharama za madawa ya dukani, lakini pia kwa wewe mdau wa tiba za asili, kitabu ni kizuri sana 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 sana, kitakusaidia sana. Naamini ukikipata utakifurahia sana na utapata matokeo chanya kwa kuku wako. Hiki kitabu nacho ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Lakini kitu kingine, sisi KingoFarm tumekuja na formula nzuri kabisa, formula ya jogoo, formula ya kuku waliodumaa, formula ya broiler ambao wanafugwa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Formula hii ni nzuri sana sana sana, imewekewa virutubisho sahihi kwa ajili ya kuongeza uzito wa kuku wako. Una kuku wako wamedumaa au una kuku wako unataka uwauze msimu wa sikukuu, msimu wa Krismasi, hii formula naamini ukiitumia hata ndani ya mwezi mmoja tu utapata matokeo makubwa sana. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Ukilipia 5,000 unatumia soft copy kwa njia ya WhatsApp, formula nzuri ambayo inaenda kukupa matokeo kwa muda mfupi sana. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video, tupigie simu au tutumie ujumbe. Sasa nikimalizia somo letu la leo la namna ambavyo unaenda kuiandaa hiyo tiba ya papai bichi pamoja na mzizi wa papai. Papai bichi utakachoenda kukitumia ni lile papai lililopo ndani. Utatoa yale maganda, utaenda kulitumia lile papai jeupe lililopo ndani, maana kama halijaiva huwa linakuwa na rangi nyeupe, yani rangi ambayo sio ya kuiva. Basi utayamenya yale maganda, unaosha kwanza vizuri papai lako, utamenya maganda, utaenda kublend au kusaga lile papai lililopo ndani. Utasaga lile papai pamoja na zile mbegu zake, hutotupa kitu. Utachukua papai pamoja na mbegu zake, utaviblendi kabisa. Na kama ni vizuri zaidi na kama utapenda kuongeza vitamini, kuongeza madini, utatumia na yale maganda yake. Utamenya. Kama utahitaji zaidi kuongeza vitamin, madini, usimenye hata yale maganda. Osha vizuri papai lako, likatekate, weka kwenye blender, blendi vizuri kabisa. Na ule mzizi sasa wa papai kama utabahatika kuupata, basi utauchukua ule mzizi na wenyewe utauosha vizuri kabisa, utautwanga kwenye kinu. Utautwanga vizuri kabisa kama kwa hiyo ukiwa na papai lako moja ambalo ni bichi, umeliosha, umelikatakata vipande, umeblend, umetengeneza ile juisi yake, lakini pia umepata na mizizi yako midogo midogo mitatu, ukaiblend nayo, iweke kwenye maji lita 10, uwape kuku wako kwa siku 3 mfululizo, utapata matokeo chanya, utapata matokeo mazuri, kuku wako watapendeza, watataga vizuri, watakuwa vizuri, lakini pia watatibiwa magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua ikiwemo magonjwa ya virusi pamoja na bakteria. Asanteni sana, niwakumbushe kama unahitaji huduma zetu, huduma ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo ni 5,000, vitabu viwili, Safari ya Ufugaji pamoja na tiba za asili, kila kitabu ni shilingi 10,000. Pia kitu kingine, formula ya jogoo, kama unataka kuwakuza jogoo wako ni shilingi 5,000 formula. Kitu kingine, kama upo mkoa wa Tanga unahitaji vifaranga, chukua pia namba kwenye video. Upo mkoa wa Njombe unahitaji vifaranga wa kroila, chukua namba kwenye video. Tanga ni kroila, kienyeji pamoja na Malawi. Asanteni sana, tunawapenda sana.